Karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo ya forex, na hii ni lecture namba 4. Nitaenda kuelekeza ni namna gani unaweza ukampata broker, na hii ni njia rahisi zaidi ya kumpata broker. Nenda kwenye browser yoyote, Chrome au any kind of browser. Baada ya kuwa umeingia kwenye browser, andika kwa mfano kama ni Just Forex, andika justforex.com alafu bonyeza okay. Moja kwa moja utaenda kwenye account ya broker. Kama unataka kuregister, click hapa kuregister, na kama una account tayari utakuja hii sehemu ya login. Ukiclick login utaingiza email pamoja na password. Kwa hiyo ni njia rahisi zaidi ya kufungua account. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni jinsi ya kumpata broker. Kitu cha pili, lazima ufahamu kwamba unapokuwa unajaza details zako, hakikisha unatumia jina ambalo lipo kwenye kitambulisho, isiwe tofauti. Lakini pia unapokuwa unajaza, kuna sehemu utaombwa sanduku la posta. Hakikisha unatumia sanduku la posta ambalo pengine utalikuta kwenye bank statement au kwenye affidavit. Affidavit ni rahisi zaidi kwa sababu hata kama umekosea jina kule kwenye bank statement yako au hamna email, hamna address kwenye bank statement yako, yani haina anwani, bado unaweza tukakutengenezea affidavit kwa njia rahisi zaidi na tukaweza kuweka anwani ambayo unataka wewe na jina ambalo unahitaji wewe. Na affidavit ni 8,000, okay? Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi. So unatakiwa kuhakikisha kwanza unampata broker, then hakikisha kwamba lazima uverify account yako ili uweze kutoa pesa. Huwezi ukatoa pesa bila kuverify, labda kwa broker wachache sana ambaye ni kama Deriv peke yake. Na link nitakuwekea hapo chini jinsi ya kufungua account, lakini hii ni njia rahisi ya kumpata broker. Kama unahitaji kufungua account moja kwa moja, nitakutumia link ya moja kwa moja, nitaweka kwenye description hapo ili uweze kufungua account yako moja kwa moja. Kwa hiyo this is the simplest way ya kuweza kufungua account. Kwa hiyo unavyo verify account unahitaji mambo mawili, unahitaji ID ambayo ni NIDA au voters ID, alafu unahitaji kuverify anwani address ambayo inahitaji bank statement au affidavit au utility bill na madocument mengine kibao, lakini sio kila document itakubali. Njia rahisi ni kutumia affidavit. Kwa hiyo that is the simplest way. Asante sana kwa kunisikiliza. Next time.